Yetu sisi ni kuhakikisha kwamba mwekezaji huyu anafanikiwa. Umeongea vizuri sana kwamba ifike mahali kijengwe na kiwanda hapa. Kinajengwaje kama hakuna wawekezaji? Hata wachache waliopo tena Waha, Abanyabuha wakija hapa wanakutana na migogoro kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Mzungu atakuja hapa? Watu wako huko kwenye vijiwe vya kahawa kila siku wanazungumza siasa za mwekezaji. Mwekezaji mwenyewe, uwekezaji ndio huwa vigari vichache hivi. Unaanza na mdogo, mdogo ataleta wakubwa. Nilitaka niwaombe, uwekezaji mahali popote mnapouona unatokea, hauwezi kutokea kama nyewe wenyewe ndani hamna ushirikiano. Na kuna watu wengine hajawahi hata kufika hapa, ila yuko Kagera Nkanda, yuko Makere, anazungumza mabaya ya mwekezaji. Na bahati mbaya unakuta na wenyeji wa Kagera Nkanda kwenye vijiwe hivi wanasema eti bwana ulishawahi kufika? Wanasema tu. Nimeona wawekezaji wengi, huyu kijana huyu anajaribu. Kazi yetu sisi ni kumsukuma afanikiwe. Na yeye amezungumza barabara ile kama amefanya commitment lazima ijengwe. Kama amefanya commitment ya madarasa lazima yajengwe. Na amezungumza mwezi wa 8 huu barabara inaanza kuchongwa, tumpe wakati, kwani dhambi iko wapi? Mimi angesema kwa kweli mimi siwezi kujenga, ningemwambia uliwahi kuahidi mwenyewe, jenga. Madarasa yajenge. Madarasa ni shilingi ngapi? Madarasa mawili milioni 46. Injini ya ile gari moja ni shilingi ngapi? Dola 26,000 ni milioni 50. Kwa hiyo ukiona mtu ana vifaa vyote hivi huwezi kumhukumu kwa madarasa, hata kuyaweka hapa yakaja. Jamani, mimi napita kila mahali watu wanasema tuletewe wawekezaji. Basi tutamhamisha tumpeleke kwingine ambako watu wako tayari kupokea watu. Lakini asihukumiwe akaonekana mbaya, mtu mharibifu, mtu mwenyewe rahimu wakati wa kuju. Nimewaona watu wengi wawekezaji wageni wanaheshimika kuliko wenyeji. Niwaombe sana watu wa Kigoma, mkiona muha mwenzenu anaenda mbele, msukume. Watu walioendelea, ukiona mwenzio anapanda juu, unamsukuma aendelee juu. Akiwa huko atatikisa hata embe litadondoka, tutaokota tulio chini. Shida yetu sisi, aliye juu tunarusha kamba, tumroe mguu, tumshuke, tufanane hapa chini kabisa. Akitajirika mmoja anakuwa adui. Tunataka wote tufanane kwenye kijiji. Mradi huu utakapokuja kuwa mkubwa, kinataka kujengwa kiwanda cha simenti Kasulu, wawekezaji wapo. Mheshimiwa Rais ananielekeza tafuta maeneo ya watu kujenga kiwanda, tujenge kiwanda cha simenti. Kikijengwa kiwanda cha simenti hapa Kasulu, raw material ni hii hapa. Kiwanda hicho kikijengwa hapa, bei ya simenti itashuka, haitakuwa bei sawa na ile mnayonunua kutoka Tanga, haiwezekani. Anze nani? Wanaanza wadogo. GGM mnayoiona walianza wachimbaji wadogo, Bulyanhulu mnayoiona walianza wachimbaji wadogo. Wenzao waliungana wakasema jamani tusukumane twende mbele, mgodi mkubwa ukatokea. Sasa Baregere anaitwa Baregere, na Baregere ni jina la Kiha. Angekuja Brown Corin. Jana tulikuwa kule inaitwa wapi? Kaparaguru kule. Kuna mzungu yuko kwa kaa ndugu yangu. Mzungu yuko kule. Maneno matupu, hakuna lolote. Toka mwaka 2009 ni vizungu tu. Na kuna wananchi kule wamepanga, wanasema sasa mheshimiwa waziri huyu mwekezaji ni mzuri. Na wauliza mzuri kafanya nini hapa? Hana lolote. Barabara imemshinda kilomita 11. Mzungu kutoka Australia. Yeye kule halaumiwi. Mswahili muha umunyauha alihano. Yeye barabara ya kurekebisha hapa ameshakuwa mbaya, tunafunga mpaka na njia. Mzungu tunapiga na makofi. Sisi wa Afrika tuna nini? Akija mzungu tunajikuta wote kuanzia mkuu wa wilaya na waziri mmevaa suti, mmekaa vizuri, you are welcome na vizungu vyetu, welcome investor. Akija Mswahili mbaya, mtu jamani anafanya shughuli ya maendeleo kulingana na faida anayoipata kwenye ule uchimbaji anaofanya. Huyu ni mtu serious, kwa sababu serious unauona kwanza, angalia mitambo aliyoleta, angalia uchimbaji anaofanya. Huyu akilelewa vizuri atakuwa mwekezaji mkubwa tu. Na mlio bahati moja mlionayo ni kwamba huyu ni mwenzenu, mtoto wenu. Angekuja Mchina usingeona watu wanalalamika. Angekuwa kwa kuwa ni muha mwenzetu, bwana huyu naye anatusumbua. Kwa watu, na nampongeza mwenezi huyu, mwenezi namuombea kwa Mungu uchaguzi unaokuja wakuchague tena. Wewe una focus ya kujua vitu gani vifanyike.
Mnaweza mkakalia siasa hapa kudanganyana maneno ya siasa. Hakuna mwekezaji atakaye kuja kuwekeza mahali ambako kuna kelele. Na la pili, wala msione fahari kufunga njia. Wanaofunga njia ni watu ambao wamekwama kabisa. Kwa nini mfunge njia wakati mna uwezo wa kuzungumza? Kwa nini msiseme tu kwamba bwana, kuanzia leo wewe simama hapa tuzungumze tuelewane? Moja mnalozungumza ambalo ni la kweli, ni kweli kwamba ni lazima watu wajue mipaka ya leseni iko wapi. Na hili ya RMO, njoo na GPS, chukua mwenyekiti, chukua na wale wanaowawakilisha, mtembee na wewe kwenye leseni yako, waonyeshe mipaka yangu inapita humu. Si jambo baya, lakini hakuna mwekezaji anayeweza kutoka Kigoma akaja moja kwa moja hapa bila kupita kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, bila kupita kwa mwenyekiti. Mwenyekiti wewe, kwani wawekezaji hawakuja kwako kwanza? Yaani jibu tu, wala sitaki usimame.
Mheshimiwa alikuja.
Na nataka hilo hilo jibu. Hilo tu. Walikuja. Kama walikuja, udhaifu wa sisi wenyewe kuwasiliana ndani ya serikali ya kijiji asibebeshwe mtu mwingine. Uwekezaji huu lazima tuulee.